Umeinuliwa hata sasa na umeinuliwa hata leo. Utendaye mambo makubwa, fanyaye mambo magumu, fanyaye mambo mazito katikati ya wanadamu. Wewe unayefufua wafu kutoka kwa wafu na kuwafanya wakaishi tena. Wewe unayetenda ishara na ajabu nyingi katikati ya wanadamu. Walio chini umewainua, waliokataliwa umewafungulia milango ya kibali kisicho cha kawaida. Wasioona umewapa kuona tena wema na utukufu wako. Wasiojua umewapa kufahamu na kuelewa. Tukurudishie nini kwa wema wako na fadhili zako, ukarimu wako na ukuu wako? Wewe ni Mungu unastahili heshima na adhama. Nasi tumekushukuru, twasema asante. Asante kwa kutuita leo. Lile ulilotuitia lifanye, maana hakuna wa kukuzuia, katika jina la Yesu. Amen. Keti kwenye kiti chako hicho. Sema siku ya leo, mikono yako ukiipunga namna hii madhabahuni, siku ya leo nimekuja mbele za Bwana. Kuna mambo yatafanyika kwenye maisha yangu, yatabadilisha kabisa historia yangu. Ninaaga saa hii kila uharibifu, kila mateso, kila dhiki, kila shida, kila laana, kila vifungo, kila msiba na kila mzigo. Kwa heri, bye bye, na kutanishwa saa hii na nguvu ya Bwana. Na mikono hii niliyoinua, mikono hii itamiliki. Mikono hii niliyoinua, mikono hii itatawala. Mikono hii niliyoinua, mikono hii itashika vitu vizuri. Ndiyo, changu ni changu, nimeitwa na Mungu wangu nije nikitwae. Nimekuja kufuata kwa mikono hii kilicho cha kwangu. Nimekuja kufuata kilicho cha kwangu, nimekuja kukichukua, nimekuja kukitwaa katika jina la Yesu. Mikono hiyo unayoiinua itachukua na itatwaa na itabeba kile kilicho cha kwako katika jina la Yesu. Haitaondoka mikono mitupu. Umeinua mitupu, lakini umeinua kwa shukurani mbele za Bwana.
Oh yes.
Haitaondoka mitupu hiyo mikono.
Ninapokea.
Haitaondoka mitupu hiyo mikono.
Ninapokea.
Haitaondoka mitupu hiyo mikono katika jina la Yesu.
Ninapokea.
Itaondoka na kitu hiyo, itaondoka na heshima hiyo, itaondoka na neema hiyo, itaondoka na baraka hiyo, itaondoka na kitu cha mema na neema.
Ninapokea. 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 I receive.
Oh, ribahantos karabadose faramande antarabadozia parakatarabanta izukataramante badoze parakakazoya baya ikakalabanto rabados.
Oh yes. I receive. Ninapokea. Ninapokea.
Uinuliwe sasa na milele, utukuzwe na ushukuriwe, kwa kuwa wewe ni Bwana na ni Mungu na ni mfalme. Tumekuabudu na tumekuaminia hata sasa, katika jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 na mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wake wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka, wamewaweka waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipolifikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba pigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu walishasononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi hiyo naivera. Naomba urudie nyuma yangu mstari huu wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari
Kisha Daudi akamwambia Abiathari
kuhani mwana wa Ahimeleki,
kuhani mwana wa Ahimeleki,
tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
Naye Abiathari akamletea naivera huko.
Naye Abiathari akamletea naivera huko.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Rudia nyuma yangu mstari huu wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Weka jina lako. Ikera akauliza kwa Bwana.
Isaro akauliza kwa Bwana.
Wewe ni Ikera, eh? Ikera akauliza kwa Bwana
Isaro akauliza kwa Bwana akasema, je,
akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Nikifuata fedha hizi na utajiri huu na heshima hii na afya hii na baraka hizi na wokovu huu na amani hii na familia hii na nyumba hii na amani hii na ndoa hii nitawapata?
Nikipata na utajiri na heshima na afya hii baraka na wokovu na amani na familia na nyumba hii na amani na ndoa hii nitaipata?
Bwana akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote.
Bwana akanijibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya. I take it.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko niliyoyasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 yanamueleza Daudi wakati akiwa bado anakimbia kimbia kutoka kwenye makucha na mikono na mamlaka na nguvu za mfalme Sauli. Ilimchukua Daudi miaka karibu 15 mpaka miaka 20 mpaka kuingia kwenye kiti kikamilifu cha ufalme wake, ingawa alikuwa amepakwa mafuta mapema sana. Ikamgharimu miaka hiyo kusubiri mpaka siku ile ambapo alikaa kwenye kiti cha ufalme. Kwa hiyo aliyekuwa amepakwa mafuta ili awe mfalme juu ya taifa la Israeli alikuwa ni mwingine, lakini aliyekuwa amekalia kile kiti cha ufalme kwa miaka kati ya 17 mpaka miaka 20 alikuwa ni mtu mwingine. Ninafuta hayo makosa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautapakwa mafuta wewe halafu akae mtu kwenye maisha mazuri sehemu yako. Hautabarikiwa wewe halafu aishi mtu mwingine maisha ya baraka zako sehemu yako.
I receive.
Hautainuliwa wewe halafu ainuliwe akae mtu mwingine kwenye maisha ya kuinuliwa sehemu yako.
I receive. I receive.
Sema no, nimekataa.
No, ninakataa.
Nikibarikiwa mimi nitaishi maisha ya mbarikiwa.
Nimebarikiwa mimi, mimi nitaishi maisha ya baraka.
Ndio,
Yes,
ndivyo ilivyo.
ndivyo.
Haina kikao, haina swali la nyongeza, haina maswali, haina mashaka, haina maswali maswali. Ukibarikiwa wewe, Sauli ataachia kiti.
Ah, yes. I receive.
Keti kidogo, naongea na mtu fulani humu ndani. Sema kwa jina la Yesu, sitapakwa mafuta leo nikasubiri miaka 20 mbele.
Kwa jina la Yesu. Sitapakwa mafuta kasubiri miaka.
Hapana, aliyekalia hicho kiti ateremke, nikae kwenye kiti changu, nikae kwenye utawala wangu, nikae kwenye baraka zangu, nikae kwenye heshima yangu, nikae kwenye jina langu, nikae mahali pa
Yes. Aha. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
raba yakakataliba yabatea badosa areke keleke kayapa.
I receive.
Keti kidogo, sema niangalie vizuri, mimi sio Daudi, sitapakwa mafuta leo nisubiri miaka 17.
Niangalie vizuri. Mimi I'm not
Changu ni changu, nimekuja nikitwae. Am I having a people in this place?
Oh yes.
Mwambie mwenzako sitasubiri hapa.
Sitasubiri.
Naimba nyimbo za tenzi miaka 20, nimekuja kutwaa kilicho changu, maana imeandikwa tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatakwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu.
Naimba nyimbo za tenzi. Miaka 20 kwa peke yangu. Maana imeandikwa Yohana mpaka sasa. Tekwa na wenye
Enzi za kupewa zimeisha. Mwambie mwenzako enzi za kupewa zimeisha. Ufalme wa Mungu unatekwa.
Oh yes.
Unafanya nini?
Unatekwa.
Na wenye nguvu.
Oh yes.
Mwambie mwenzako sisubiri kupewa sasa hivi.
Hamna kupewa, ni kuteka, ni kuteka.
Nimekuja kutwaa. Ya. Ndio.
Yo.
Katika subiri yake Daudi akawa amefuata, amekomandi ufuasi. Wakati bado hajafanikiwa ameamuru ufuasi. Kwa akawa anafuatwa na watu kama 600 hivi. Maandiko yanasema watu kama 600 waliokuwa dhaifu, waliokuwa na madeni, waliokuwa wagonjwa na waliokuwa na matatizo. Watu kama 600. Wao wenyewe wana shida zao, wanamtaka Sauli aondoke, wanamfuata nani? Daudi. Kula ni juu ya Daudi, kunywa kwao ni juu ya Daudi, na kukaa kwao ni juu ya nani?
Ya Daudi.
Kwa hiyo ikabidi Daudi aanze kufanya kazi ya kuvamia kamji fulani, anakapiga kwa sababu ni mtu wa vita, anachukua nyara ili wao na watoto wao na wake zao wakale. Mwambie mwenzako nimekuja tembeza mkongoto, maana kuna watu wanahitaji kula huko nyumbani.
Nimekuja tembeza mkongoto.
Pia azayaka ikakata kayakalakatoya. Kesi kidogo, mwambie mwenzako ningekuwa mwenyewe ningeimba tenzi niende mbinguni, ila lazima nitembeze kipigo, maana nina watu nyuma yangu wana njaa ise. Una watu huko nyumbani wana nini? Wana njaa. Wana njaa. Shemeji. Shemeji. Bwana Yesu mnasalimianaje nyie kumbe shemeji? Sisi tunasema ufalme wake uje. Ah, samahani shemeji. Ufalme wake uje shemeji. Unamkumbuka huyu mtoto wangu wa pili shemeji? Kinachofuata ujue ni njaa. Na wengi mnaandikiwa message, sio message, ni njaa. Wengi mnapigiwa simu, sio simu, ni njaa. Hautawaacha wafe na njaa. Lazima utafute kamji kakupiga. Mwambie wenzako lazima nitafute kamji kalikoshika dhahabu yangu na fedha yangu na chakula changu na furaha yangu na uzima wangu na heshima yangu, kaliko kamatia nguvu zangu na utukufu wangu, nikapiga ili watu wangu wawe huru. Sitaweza kulala usingizi ikiwa watu wangu wanataabika. Sitaweza kunyamaza ikiwa watu wangu wanalia. Sitaweza kutulia ikiwa wale walionizunguka wananihitaji.
Having a church in this place. Kati kidogo mwambie wenzako na watu 600 nyuma yangu wananitegemea, wanatarajia kitu kutoka kwangu. Anakuambia sasa, nafasi ya kazi bwana, huwezi ukanitafutia. Wewe mwenyewe angejua. Asa nina matatizo bwana, nilikuwa naomba unisaidie. Wewe ungempa ya kwako, yangempasua pasua vipande vipande. Lakini akikuangalia kwa sababu una kale ka utukufu kamekufunika, ukimwambia huna, anaona kama baba mdogo mchoyo. Lakini ukimpa ule mzigo wako hawezi kuubeba. Na lazima aje alie, kwa sababu wewe ni Daudi katika hiyo himaya. Wanajua huyu ni mtu wa vita, anaweza akapigana vita, vita vilivyo halali, na akaleta mkate kwenye meza hii. Bwana na akupe neema. Hujaingia kwenye hiyo familia kimakosa, hauko kwenye huo ukoo kimakosa. Mungu hajakupa hiyo kampuni kimakosa. Mungu hajakupa hilo duka na hiyo taasisi kimakosa. Mungu hajakupa hiyo ofisi kimakosa. Kuna mahali ameona watu wake wana uhitaji mkubwa, akakuinua wewe ili kupitia wewe familia za wengine zile, familia za wengine ziishi. Vita utakayoipigana leo sio kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya makumi ya watu. Nyuma yao wana watu wanawatarajia, na wote Mungu atawakumbuka kwa ajili yako wewe, katika jina takatifu na tukufu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema Yesu, ukayafanye mahitaji ya wengine nikapate kuwa na uwezo nayo yawe mepesi machoni pangu.
Hey, yes. Ukayafanye mahitaji ya wengine nikapate kuwa na uwezo nayo yawe mepesi machoni pao.
Ifanye mizigo ya wengi iwe rahisi mikononi mwangu.
Ifanye mizigo ya wengi iwe rahisi mikononi mwangu.
Fanya taabu za wengi ziwe nyepesi kwenye mikono yangu.
Taabu za wengi iwe nyepesi kwenye mikono yangu.
Nikiinua mkono watu wale na washibe kwa mkono huu.
Inua mikono watu wale
Nikiinua mkono watu wasome na wasomeshwe kwa mkono huu. Nikiinua mkono taabu yao ikome kwa mkono wangu. Keti. Am I talking to somebody in this place?
Oh yes.
Sasa huyu Bwana ni mhitaji. Yeye mwenyewe ya kwake akiwapatia wale waliomfuata hawayawezi, maana anawinda na mfalme apate kuuawa. Hawawezi kubeba hilo, ni kubwa sana. Lakini wao angalau wanasema huyu ni mfalme na tunataka uwe mfalme. Wamemfuata na wanamsaidia, amewatengeneza, amewaandaa, wamekuwa miongoni mwao wamekuwa watu wa vita. Sasa amekwenda kupigana nao vita. Wamekwenda kama kawaida yao, maana walikuwa wanakwenda wanapiga mji fulani, wanachukua nyara za vita, halafu wanakwenda nazo nyumbani kwao walipokuwa wameweka kambi eneo linaloitwa Siklagi. Siku hii wameenda, wanarudi nyumbani na nyara zao walizotoka kupigana na Waamaleki. Wanafika wanakuta mji mzima waliokuwa wanakaa umechomwa moto. Halafu hakuna mtoto wala mtu mzima, wote wametekwa, wamepelekwa utumwani. Wale jamaa waliokuwa wanaenda vitani na Daudi wakamwambia Daudi, wote wakalia, wakaishiwa na nguvu ya kuendelea kulia. Kisha wakaambizana wao kwa wao, huyu ni wa kumpiga mawe mpaka afanye nini? Afe. Mwambie mwenzako ni kawaida watu wanaokula kutoka kwenye mfuko wako, kesho ukimwambia huna hakumbuki. Mwambie usilalamike, hauko peke yako. Hata kwenye Biblia wapo, na ni kawaida yao na ni haki yao, kwa sababu wao wameona wewe ni mtu wa vita. Utaweka kitu, utaweka nini? Ukimwambia sasa Mambo ni magumu kidogo. Shangazi, sasa hivi mambo yamekuwa magumu kidogo. Anasema, lakini kumbuka hata nyie mlishawahi kuwa na shida zamani wakati unasoma. Lakini kumbuka hata wewe una nini? Lakini kumbuka hata nyie sina maana hiyo kwamba nimekunyima, nimesema sina. Akasema huyu tu kunampiga mawe mpaka afe. Akasema huyu anapigwa mawe mpaka afe. Familia zimeenda wapi? Jamii na jamaa imeenda wapi? Atapigwa mawe huyu mpaka afe. Sema Daudi akaangalia kumtia moyo hakuwa naye. Mara nyingi Mungu akikuinua, na mara nyingi Mungu akikupa nguvu, na mara nyingi Mungu akikupa uwezo, ni wachache sana wanaoweza kupata ufunuo kuona kwamba mwenye nguvu kati yetu ana uhitaji. Ni mara chache sana. Mara nyingi wanaendelea kukuona una nguvu hata kama unaanguka. Wanaona ana nini? Ana nguvu huyu. Ni jicho la wachache linaloweza kuona mtu mwenye nguvu anahitaji kusaidiwa, anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kuimarishwa, anahitaji kuombewa, anahitaji kusaidiwa. Ni jicho la wachache sana. Daudi akaangalia wa kumtia moyo hayupo. Kuna bwana mmoja anaitwa Abiathari ambaye yeye alikuwa ni kuhani, maana alikuwa anatembea na kikosi kilichokamilika rohoni na mwilini. Anatembea na kikosi kimekamilika. Anamwambia Bwana, hebu tafadhali. Anamwangalia Abiathari aseme neno kama mtumishi. Hata mtumishi amenyamaza. Sasa umetia watu kwenye matatizo, umetupeleka vitani, tumekuja hapa tunakimbia, familia zetu zimechukuliwa, nyumba zetu zimechomwa moto, na watoto wetu wamebebwa na wake zetu wameenda. Utapigwa mawe mpaka ufe. Akamwambia Abiathari, mwana wa kuhani mkuu anaitwa Ahimeleki, naomba uniletee naivera. Naivera ni vazi maalum, ni kivazi maalum kama apron ya kupikia jikoni ambayo inakuwa inawekwa katika kifua cha kuhani na kina mawe ya thamani 12 sawa na hesabu ya Israeli. Alichokuwa anakivaa kuhani kama kuuvaa uwepo wa Mungu wakati anaingia kwenye hema ya kukutania ama kwenye hekalu kwa ajili ya kufanya utumishi wa Bwana. Akamwambia, niletee hiyo naivera. Wewe umekataa kusimama kwenye sehemu yangu, niletee naivera niivae. Akaivaa ile naivera. Alipokwisha kuivaa, maandiko anasema mbingu zake zikafunguka, akasema na Mungu, akamwambia niwafuatie. Mungu akamjibu pale pale. Badala ya kusikia sauti ya mtu mwingine, Mungu akamsemesha Daudi moja kwa moja, akamwambia wafuatie, bila shaka utawapata na utakarapa kayele ketoya katose palele ketaya katose. Naongea na mtu fulani hapa ambaye hajaona msaada wa kutosha, ambaye hajatiwa moyo vya kutosha, ambaye hajashikwa mkono vya kutosha, ambaye hajaimarishwa vya kutosha, ambaye hajasaidiwa vya kutosha, na anahitaji ashikwe mkono. Utashikwa mkono na Mungu aliye hai. Atakuonyesha ishara, atakuonyesha maajabu, atakuonyesha matendo mema, atakuonyesha utukufu. Sema napokea katika jina takatifu la Yesu Kristo. Oh, glory to Jesus. Glory to God. Akamwambia, tafadhali Bwana, hebu wewe vipi, unasemaje? Kuhani amenyamaza, akamwambia niletee hilo vazi. Na kuomba tafadhali kaniletee. Akaenda akamletea chain breaker. Oh, sorry. Akamletea vazi, akamwambia Bwana, kapambane na hali yako.
Hivi unaelewa eh? Hakumwambia twende wote nikakuonyeshe tunavyoongea na Mungu. Hakumwambia twende wote tukamuulize Mungu. Hakumwambia na mimi nitaomba pamoja na wewe. Akamwambia Bwana, kama unachotaka ni vazi la upako, chukua, nenda kakabiliane na matatizo yako. Mwambie mwenzako, ukigeuka nyuma, ukiangalia kulia na kushoto, hujaona mtu yoyote aliyoko upande wako, tazama, litafute vazi ulivae, itafute naivera, utafute uwepo wa Mungu, usitafute nguvu za Mungu, utafute uweza wa kiungu, uyatafute mafuta ya rohoni, utafute mpenyo wa kiimani, uitafute neema ya kiroho, itakufungulia njia mahali ambapo pametangazwa hapana njia. Keti kidogo, mwambie mwenzako, tatizo unatafuta watu na unakimbizana nao na wamekukimbia na huelewi nani atakaye kushika mkono. Vazi liko wapi? Akamwambia Bwana, naomba naivera. Alijua kwamba kuhani atakuja amwambie Bwana tuombe pamoja. Hakumwambia tuombe pamoja. Akamwambia kama unachotaka ni vazi hilo hapo, nenda kakabiliane na matatizo yako mwenyewe. Kama ni vazi hilo, kumbe pamoja na Mungu hakuna lisilowezekana. Daudi hakuwa mzoefu wa kuivaa naivera, maana naivera ilivaliwa na makuhani wakuu peke yao. Hata huyu mtoto wa Abiathari ambaye alirithi kutoka kwa baba yake, maana baba yake aliuawa kwa upanga wa Sauli, hajawahi kulivaa. Akamwambia ni kweli sina uzoefu nao, lakini kama lina uwepo wa Mungu, nivalishe uwepo wa Mungu, niingie katikati ya vita, nione kama sitatoka na wake zangu, nitoke kama sijatoka na watoto wangu, kama sijatoka na mali zangu, na kuwarejesheni vitu vyenu vyote vilivyotekwa kwenda utumwani. Nivalisheni uwepo wa Mungu, muone kama liko jambo lisilowezekana. Kati kidogo, mwambie mwenzako, tatizo unakimbizana na watu. Mwambie ukiona hawana nguvu, vaa kitu kwanza. Vaa kitu kwanza. Vaa kitu kwanza. Mungu akuvike naivera leo. Nasema Mungu akuvike naivera leo. Vazi la uweponi, vazi la neema, vazi la ushindi, vazi la baraka, vazi la uzima, vazi la heshima, vazi la mpenyo, vazi la ushindi, vazi la uwepo wake. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Uvalishwe leo haki ya Mungu, uvalishwe leo vazi la ufalme wa Mungu ndani yako. Pasuka kayaka, alafu mengine yote uyateke kwa nguvu katika jina la Yesu. Kama ndivyo, sema napokea. Am I having a church? Am I having a people? Am I having a people? Am I having a people in this place? Mwambie mwenzako, nivalisheni naivera niende. Mwambie si hali ni ngumu, si mambo ni magumu, nivalisheni naivera. Nikirudi mtakula na familia zenu, mtakula na nyumba zenu, mtakaa vizuri, mtapewa nyara za kutoka vitani. Nivalisheni naivera niingie kwenye kambi ya adui. Parakazi ya mande. Uwepo wa Mungu una uwezo wa kupigana wenyewe na kwenda vitani na kushinda vita na kuteka nyara na kukuletea nyara, hata usipokusindikizwa. Mwambie mwenzako, uwepo wa Mungu Una uwezo wa kwenda vitani, kupiga adui, kuteka nyara na kuleta nyara nyumbani hata usiposindikizwa. Wengine mmesujudia watu, wengine mmeabudu watu, wengine mmeinamia watu, wengine mmewafanya watu kuwa miungu, mkamkosea Mungu. Kumbe Mungu aliwaondoa makusudi ili mvae uwepo wake, muone kama hatawalisha mana jangwani, muone kama hatatoa chakula kutoka angani, muone kama hatatoa maji kutoka mwampani. Anachotaka, vaa uwepo wake, vaa maombi, vaa ibada, vaa neno, vaa sala, vaa utukufu, vaa neema, nenda nayo vitani. Ai, karaka kakazika kakata kata kata. Keti kidogo.